Na mpaka sasa hata sielewi huyo mtu ni nani, na mke wangu amekataa kuongea kabisa kwamba ile mimba ni ya nani.
Labda kuna tatizo lolote kwenye familia yako, labda pengine haumpi huduma zinazostahili.
Huduma za nani? Kila kitu na
Kwani bro, wewe unahisi kwamba ukifanya maamuzi ya kuoa unataka kuniambia wewe jela umeizoea?
hapana.
Na vipi ukimruhusu atoe ujauzito au ukamfukuza? Uone kwamba swala la kutoa ujauzito unaweza kukosa wote wawili, ukakosa kiumbe, ukakosa na mke.
Sasa nifanye kitu gani?
Sikiliza bro, mimi naamini kwamba wewe ndio kichwa wa ile familia, wewe ndio baba mwenye nyumba. Naamini ukikaa naye vizuri atakwambia kwamba mimba sio yako na atasema ni ya nani.
Lakini kaka, nimejaribu kukaa naye chini na kuongea naye, kumuuliza hiyo mimba ni ya nani, hajanijibu. Hajanijibu kitu chochote.
Alafu kujiwekaweka maeneo haya peke yako hivi, utakuja kufanya uamuzi mbaya.
Nakuelewa, lakini yani najaribu kufanya kitu chochote, na ndio maana mpaka sasa hivi unaona umenikuta hapa baa, sijaagiza kitu chochote. Natamani hata nilewe, lakini ndio hivyo, pombe siwezi kunywa. Yaani sielewi, nyumbani nimeaga kwamba naelekea kazini, lakini kazini sijaenda. Yaani kila sehemu ninapogusa naona ni pachungu. Sielewi wapi nitasimama. Na ndio maana nimekuita tu uje unisaidie. Ni kitu gani ambacho nikifanya?
Sikiliza brother, nafahamu kwamba wanawake wana tamaa za nje nje sana. Sasa inatakiwa kuishi nao kwa akili sana. Usipokuwa makini, mwisho wa siku utajikuta unatoa uhai wa mtu, utaingia kwenye matatizo. Kwani hapo ulikuwa unaelekea wapi?
Sina sehemu yoyote ya kuelekea.
Nifuate. Nifuate.
Mimba, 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 mimba.
Mimba, oh mimba, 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 mimba, oh mimba.
Elisha. Elisha.
Ah, mama anakuja bwana.
Jamani.
Na.
Muda wote unakuta mwana hujasikia.
Mama, si ndio nimekuja. Siongee.
Elisha umekuwa eh?
Sasa hizo za kuwa zimeingiliana vipi hapo? Wewe umeniita nimekuja. Sema.
Umeshakuwa kama kaka yako sasa naanza lazima kujaa.
Tabia gani?
Za kaka yako ulisema.
Sasa kaka ameingiliana vipi hapo?
Nilikuwa naomba nataka nikutume.
Wapi?
Sofia, na mzungumza naye ukaniitie.
Mazungumzo gani?
Nina shida naye, nataka ukaniitie.
Mimba?
Mimba? Wewe mimba umesikia wapi?
Mimi kila kitu nimesikia. Kila kitu nimesikia. Niko hapo nje ya mlango hapo. Nimesikia kila kitu mnavyoongea. Na naendelea. Uzako namjua kaka. Kichaa yule. Endapo akanyaga hivyo hivyo. Yakoroge sana utayanywa.
Ndio neno.
Ndio hivyo. Unamjua chizi yule. Hebu umuite, bora uende kwa Sofia kuongea naye huko huko. Akija hapo atawakuta.
Ndio neno.
Mimi naenda kwenye mishe zangu. Baadaye.
Haya. Watoto ulionipa watoto aina gani? Leo nasikia hili, kesho nasikia hili, kesho kutwa nasikia hili, napasua kichwa. Sura yangu utaiweka wapi? Kizazi gani hiki Mungu ulichonipa?
Mimba, oh mimba,
Sikia vibaya sana. Nihurumie Mungu wangu.
mimba, oh mimba, mimba, oh mimba, mimba, oh mimba.
Ah, ndugu yangu wewe. Vipi sasa?
Nani? Mpepo kama kawa.
Si mpepo, una shida gani?
Si mpepo. Si mpepo ala. Vipi lakini? Kama kawa. Hatuonani wazee.
Wewe ndio uonekani. Simu zangu hata ushiki ndugu yangu.
Poa vipi?
Una shida gani?
Wewe ulipiga lakini sasa hivi yani simu yani inakuwa nao mbali sana.
Ah, wewe.
Unajua.
Yaani unajua aka nimekapigia juzi simu, akajapokea simu yangu.
Ya.
Kanapokea afu kananiambia kwamba nakuja nakuja nakuja. Mpaka sasa hivi ndo namuona hapa. Una shida gani ndugu yangu?
Sina.
Mibangi hiyo tayari ushaanza kuvuta.
Nishaacha zile kitambo mradi. No, ni niacha kabisa.
Sikuelewi, yani aka kawiki kazima hata sikuelewi ndugu yangu.
Kwa sababu niko fresh yani, ila sema tu mambo mengi yamekuwa sasa tunajua.
Kweli eh?
Vipi lakini ala?
Ni njema tu.
Kwema lakini kama shida yote lakini
Mimba inanichanganya, mimba, mimba
Wewe ulikuwa unaelekea?
kwani kutoka naondoka sasa.
inanivuruga, yasimpepo au kitesa. Mimba inanifanya nalia sana,
Shoga yangu vipi? Mbona toka imefika unalia tu unalia tu.
dunia imeniangukia, dunia
Kulikoni?
Acha tu nikwambie shoga yangu, nina majanga makubwa.
imenielemea.
Vipi kulikoni?
Shoga yangu, mimi mume wangu bado nampenda na hajawahi kunikosea kitu chochote, lakini alitokea mwanaume alinionyesha mapenzi ya dhati kuliko mume wangu, na alikuwa ananitumia ipasavyo, lakini huyo mwanaume akanitia ujauzito
Sofia.
na mume wangu anataka kujua ujauzito ni wa nani.
Wewe ulianza kubeba mimba nje ya ndoa?
Na naondoka sasa.
Uko sawa lakini?
Niko poa kwani vipi? Au unakofi lolote? Niko fresh ala vipi?
Wewe nenda kwenye safari zako.
Si nani?
Eh.
Si pepo.
Ah, sawa nitakupigia mimi.
Utampiga ina basi. Bana ni special.
Nitakupigia. Wewe unaenda hivi unaenda huku?
Kwani basi.
Haya, poa poa.
Sana sana.
Yaani huyu jamaa huyu simuelewi mimi, unajua aka kawiki kote aka hata simuelewi.
Mambo ni mengi. Unajua Bwana Simpepo, siku zote kwenye maisha mwanaume anatakiwa uzidishe juhudi sana za kuhangaikia maisha yako.
Ah, lakini sio kwa huyu dogo. Huyu dogo yani mimi ni mshikaji wangu sana. Nampigia simu mara kibao sana, nampigia simu njoo tupige kazi, lakini yani aka kawiki aka nitoka nampigia simu wasee. Simpati kabisa yani anakuja haji.
Pana mawili. Huenda kwenye makundi alionayo ndio yanamchanganya. Siku hizi vijana wanavuta bangi sana.
Eti
Wewe inawezekana wewe si unapomwona tu. Kama ni mtu fulani hivi ambaye Ameweuka. Kwa hiyo pana mawili, maisha yanamchanganya au mibangi unavuta mitaani.
Bana wewe, hebu tuende zetu.
Mimba inanichanganya, mimba inanivuruga,
Sasa shoga yangu hata sielewi mimi kusema.
yasimpepo ukitesa.
Yaani nisielewi, sielewi. Na sielewi tunafanyaje. Hello baby. Eh, mama, vipi? Ah, sawa. Ah, poa. Kwa rafiki yangu. Sawa, nitakuja baadaye sawa.
Unaenda wapi tena?
Nakuja bwana. So muda. Na sasa hivi nakuja.
Basi nisikilize hata kidogo.
Nitakuja wangu. Yaani kuna dharura kidogo nakuja. Nasikia wewe. Sikia wewe. Sasa hivi nakuja.
Mimba inanichanganya, mimba inanivuruga, yasimpepo ukitesa. Mimba inanifanya nalia sana. Dunia imeniangukia, dunia imenielemea. Oh, mimba imefanya watu wazozane, mimba imefanya watu wagombane, mimba imefanya watu
Vipi?
Poa mzima.
wazozane.
Kama kaa.
Fresh, niambie.
Naona.
Sasa hivi kabisa na ulikuwa kwenye harakati zako huko.
Nilikuwa naelekea hivyo hapo kwa shoga yangu.
Ah, ile unazingua.
Mazingwani.
Kila siku nakwambia nakupenda, nakupenda hata umzingatii.
Kwa hiyo umekuwa pikipiki posta ya Elisha.
Sio pikipiki posa, watu kwa pale kijiweni ni Avelina, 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 hata kama ni majina yetu sisi anasema Avelina. Wanaume wenzao tuta Avelina. Sasa uone na alivyochanganyikiwa.
Umeacha kwenda kuwatongoza au mademu zako huko na kuja kumsaidia Elisha kutongoza.
Ah, mimi nao.
Kwa hiyo unataka nifanyeje?
Sio kama napoteza muda hapa. Anakupenda sana, wewe mkubalie uone. Uone maajabu yake atakapokupenda wewe mpende tu wewe.
Sikujua kwamba ananipenda mimi.
Anakupenda wewe mzingatie tu uone maajabu yake.
Sawa, ndamzingatia ila hanifai hata. Ndio hivyo ila ndafikiria kwa kuwa yeye ananipenda ndamfikiria.
Ameingiliwa kweli yani. Sio utamfikiria, niambie jibu kama tayari kama umekubalia au vipi.
We, si nimesema ndamfikiria. Kwani mpaka nifanyeje? Unataka niseme nini? Haya, nimemkubali.
Hapo safi. Hilo ndio jibu sasa.
Ah.
Wewe.
Nini tena?
Yaani mi nafurahia tu hata umeitikia wito wangu. Tifa, nilikuomba usiku mmoja tu. Yaani usiku wangu mmoja tu utakaonipa nahisi kama natimiza ndoto zangu.
Sawa, haina shida.
Tifa, unajua kabisa nakupenda.
Hata mimi nakupenda sana Simpepo.
Yaani unanifanya nakumbuka zile enzi zangu tulizokuwa tumelala kitandani. Unaniambia kabisa huwezi niacha, labda kifo kitutenganishe.
Si ulimwona Sofi ndo mzuri jamani, kukumia duka muoa.
Usizungumzie hayo mambo.
Sasa zungumzie jamani.
Leo niko na wewe. Yaani nahitaji jioni ya leo nipe hata mara moja tu.
Akitukuta Sofi hapa.
Sasa tukuteje hapa, tuko tuna enjoy hapa na tukuteje jamani? Kwamba yeye ni mchawi atakuja tu, anajua tu nipo huku.
Hey. Nilisikia kachawi kachawi kale.
Ah, wewe.
Kweli.
Sikia sasa. Nipe basi usiku wa leo. Mara moja tu.
Mimi nakuelewa sana.
Kweli eh?
Nakupenda.
Nakupenda wewe pia.
Okay.
Kunywa.
Kunywa.
Unanipenda kweli wewe?
Nakupenda.
Yaani
Unaelewa kabisa nakupenda.
sasa hivi sitaki tuachane.
Kweli. Kwa hiyo
Nakubali.
kiss.
Umefurahi?
Na enjoy sana nikiwa na wewe.
Kaongo wewe.
Yaani mpaka shida zangu zote nazisahau.
Kweli.
Sema safi.
Shit. Hey. Sophie kashanimisi. Sophie kashanimisi. Sophie kashanimisi. Sophie kashanimisi. Niambie mamangu shanimisi eh?
Kitasa, naomba unisikilize.
Nakusikia mpenzi. Ndio mpenzi wangu.
Kitasa, mimi nataka kumwambia mume wangu ukweli wote kuhusu hii mimba. Naomba unisikilize. Mimi sio kukaa ndani, umenisikia eh? Sasa hivi sasa hivi ninavyoongea na wewe, nikikata tu simu, nataka kumpigia mdogo wako Adela nimwambie ukweli wote unaoendelea.
Mimba inanichanganya, mimba inanivuruga, yasimpepo au kitasa, mimba inanifanya nalia sana. Dunia imeniangukia, dunia imenielemea. Oh, mimi mimba imefanya watu wazozane, mimba imefanya watu wagombane, mimba imefanya watu wazozane, mimba imefanya watu wagombane.